Mchezo ambao umemalizika hivi punde wa ligi ya mabingwa Young African dhidi ya FAR Rabat ikiwa nyumbani pale uwanja wa Guantanamo wenyewe wanavyouita, wameweza kupata alama tatu dhidi ya wapinzani wao. Maneno yalikuwa mengi kwamba Yanga hawezi kumfunga FAR Rabat. Sasa Dosa alisema kwamba pointi 4 zinahitajika, tatu tayari zipo mikononi mwa Yanga. Hiyo moja nadhani itakuwa inatafutwa huko Morocco. Bwana Dosa, mambo vipi?
Mambo poa.
Shwari kabisa.
Safi kabisa.
Mbona kama hujafurahi?
Ah, mtazamo wako. Mtazamo wako.
Yaani Dosa kama roho inakuuma fulani hivi.
Mtazamo wako shehe. Ah, roho inaniuma kwa sababu gani?
Mimi nakujua wewe.
Sisi ndo wapambanaji wa hii timu.
Hapa lingekuwa jambo la Simba hapa. Yaani unaona kama nakucheleweshea kukupa maiki.
Nakwambia hivi. Sisi ndio wapambanaji wa hii timu.
Na ungerukaruka.
Sisi ndio wapambanaji wa hii timu. Tumepambana kwa namna moja ama nyingine, tumefanikiwa. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru. Lakini vile vile Bipo TV, Sony TV, kuwapongeza sana wachezaji.
Ndio.
Benchi la ufundi wamefanya kazi kubwa sana. Lakini sitoacha mashabiki wote wa Young Africans ambao wamehudhuria kwenye uwanja wa Amani.
Ndio.
Wenyewe wanauita Guantanamo Stadium.
Wenyewe wanauita. Unaona Dosa?
Asio unaona.
Wenyewe wanauita.
Unajua wewe shida yako una sikiliza basi.
Watu wananiuliza maneno yako hayo wenyewe, ina maana wewe haumo.
Watu wanakuulizaje? Yapi? Sasa mimi sijatoa hiyo slogan.
Okay. Ina maana si mwana Yanga.
Mimi sijatoa hiyo slogan. Ndio.
Ina maana hujaikubali hiyo slogan.
Wewe una mashaka na mimi kwa Yanga.
Watu ndio hivyo wana mashaka.
Kwa hiyo Sony TV na Bipo TV, Yanga leo ametupa surprise. Yanga leo ametupa kitu kipya. Yanga leo wamenifanya niwafikirie kama timu nyingine.
Unafanya
Niwafikirie kama timu nyingine.
timu ipi?
Unajua siku sijui niseme nini, sijui ni furaha, eh? Lakini kwa kifupi tu tuseme moja ya mechi bora ambayo Yanga wametupa ni leo.
Au maneno una? Dhidi ya
FAR Rabat. Bonge moja la mechi
kutokea Morocco.
kutoka kwa mabingwa wa Morocco.
Mabingwa wa dunia under 20.
Mabingwa wa dunia under 20. Mabingwa wa chani.
Wamechezea. Wamechezea.
Lakini washindi watatu wa World Cup iliyomalizika.
Kabisa.
Morocco hiyo she. Unajua wakati naiangalia Yanga najiuliza ndio hii kweli? Mbona leo imetufanyia hivi? Yaani mchezaji nje ya uwanja na ndani ya uwanja wote wana tabia moja.
Bwana mumeona Zimbo yule?
Zimbwe amekuwa tofauti kabisa na alikuwa anacheza Simba. Ndio maana nikasema yani wachezaji wote wote wala hakuna kuwabagua.
Yule Israeli Mwenda alikuwa balaa yule.
Wote wamecheza kwenye kiwango cha juu sana. Na hii ndio Yanga ambayo tulikuwa tunaipigania. Na hii ndio Yanga ambayo ilitufanya baadhi ya watu tuone sisi ni wasaliti. Haya ndio maisha yetu.
Bwana mmekuja kumtoa unbeaten FAR Rabat. Mara ya mwisho alitolewa dhidi ya TP Anglaba Mazembe robo finali. Group stage hajawahi kuruhusu goli wala kufungwa.
Mechi 39 FAR Rabat amecheza bila kufungwa. For the first time today.
Na sare yake bila bila.
Sare yake bila bila. Kwa hiyo Yanga leo tuna kila namna ya kuwapongeza kwenye engo zote.
Ndio.
Moja ya kukata utepe wa FAR Rabat hususan kwenye kuruhusu goli. Lakini vile vile kwenda kuharibu unbeaten yao.
Ndio.
Bipo tulitaja alama 4 kwa FAR Rabat.
Kabisa, nawe mwenyewe ulisema.
Nilikwambia ili tufuzu robo finali ya CAF Champions League, kwanza tuokote alama 4 kutoka kwa FAR Rabat.
Ndio.
Tumeokota ngapi?
Tatu.
Bado ngapi?
Bado moja. Kwa hiyo
Kwa hiyo mimi naamini mechi yoyote Yanga anakuja kucheza kwenye dimba la Amani, Yanga atashinda. Mimi naamini yoyote kwenye hizi hatua.
mechi yoyote kipi kile kinachokufanya useme hivyo? Kutokana na mpira wa leo.
Ubora. Ubora. Lakini pia ili ufuzu robo finali ya CAF Champions League ni lazima ushinde nyumbani kwako.
Lazima?
Ushinde nyumbani kwako.
No.
Umemwona jana Al Hilal dhidi ya USM Alger. Kapambana kila alivyopambana, amehakikisha anafanyaje? Anashinda. Kwa hiyo yule akienda away dhidi ya ile timu anatafuta alama moja. Ndio maana nikakwambia mimi ili Tukaribie kufuzu. Ili tufuzu ni lazima tuchukue alama tatu kutoka kwa FAR Rabat. Leo tumepata mwanga. Leo kila Mtanzania, leo kila shabiki wa timu yoyote duniani, hususan kwenye hizi timu zetu za Afrika, wanaamini Yanga anakwenda robo finali ya CAF Champions League kwa sababu amepata alama tatu muhimu tena kwenye siku ya ufunguzi mechi kama hii.
Ikiwa wao ndo wawakilishi pekee wa kwanza wameokota alama tatu na baadaye Singida Black Star.
Lazima ushinde. Unapocheza nyumbani kwako lazima ushinde. Yaani usimuone yule mwingine alivyokuwa anafika robo finali mara tatu mara nne mfululizo, ilikuwa anashinda nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo ili uwe na tabia kucheza robo finali ni lazima uhakikishe kwenye dimba lako la nyumbani unashinda. Cha kuambia watu wa Yanga, cha kuambia wachezaji wa Yanga, viongozi wa Yanga, goli moja halitoshi.
Goli moja Inabidi ziwe goli nyingi.
halitoshi. Ni lazima tuhakikishe anayekuja kwenye dimba la Amaan Complex tunashinda zaidi ya goli mbili. Kwa sababu huko kunapokwenda huko tunapokwenda huko tutakuja kuhesabiana magoli.
ndio
Nani karuhusu goli nyingi nyumbani kwake?
Kabisa.
Nani kamfunga mwenzake goli nyingi? Tutakuja kuruhusu. Kwa hiyo tunakuja mchezo mwingine wa nyumbani. Aidha tutakuja kucheza na JS Kabylie hapa. Uambie kina Duke Abuya, uambie kina Prince Dube, wahakikishe ni lazima tunapata goli zaidi ya moja ili tujiwekee mwanga mkubwa, mwanga mpana wa kwenda robo finali.
Bwana Dosa, kocha alisema anataka kumiliki mchezo zaidi kwenye press yake kabla ya mchezo. Watu wakashangaa, hii bwana Yanga tunaoijua sisi kweli aenda kabadilisha mchezo. Unamsifu vipi kocha Pedro? Mechi yake ya kwanza kueleweka, lakini kukaa na timu wiki mbili tu timu iko hivi. Unasema nini na wale wachezaji waliokuwa hawana viwango? Tumeona viwango vyao leo vimeongezeka ya hali ya juu.
Kila mtu wa Yanga leo anapaswa kupongezwa. Kila mtu. Lakini lazima tuwape nidhamu kubwa benchi la ufundi. Kuanzia approach ya game, Technique na technical zake za mwalimu leo zimetuaminisha kwamba wana Yanga tuna wachezaji waliokuwa bora ambao walikosa mwalimu kipindi cha nyuma.
Ndio. Ndio.
Nimpongeze Samuel Man Pedro. Na huyu mwalimu ni Mreno kama nilivyokuambia.
Mreno.
Na amekwenda kuweka approach yake dhidi ya kocha Mreno. Kocha ambaye falsafa zake ni kulinda.
Defensive.
Defensive game.
Umeiona hiyo.
Umeiona vizuri? Kocha huyu wa FAR Rabat, nimemsikia mtangazaji wa mechi ya leo anatukumbusha kwamba alikuwa ni kocha wa Petro de Luanda ambao kesho anaenda kucheza na Simba Sports Club.
Ndio.
Ni kocha ambaye alicheza mechi 6 za group stage CAF Champions League 23 hiyo bila kuruhusu hata goli moja. Si unaona? Kwa hiyo leo mwalimu wa Yanga, mwalimu Pedro amekuja kuhakikishia umma wa Tanzania, umma wa Afrika kwamba yaliyomo yamo na mimi nimo. Na hii mechi ya leo, Bipo nisikiliza vizuri sana.
Ndio.
Hii mechi ya leo inakwenda kumpandisha daraja kubwa sana kocha wa Yanga. Hii mechi ya leo Inakwenda kumpandisha daraja ambalo ye mwenyewe kwenye maisha yake hajawahi kuliwaza.
Watu watakuwa wanaogopa sasa. No.
Trust me. Unakwenda kuifunga timu, muhimili wake ni kushinda. Unakwenda kumfunga kocha ambaye amecheza mechi 6 za CAF Champions League bila kuruhusu goli. Kacheza na Mamelodi, kacheza na National, kacheza na sijui na Experience na Tunis, hajaruhusu goli. Unakwenda kucheza nayo na wachezaji wako kutoka Morogoro, wao unaenda kupata goli. Sio mchezo. Ndio maana mimi ukiniuliza kocha wa Yanga namna approach yake leo ilivyonishawishi, mimi naweza nikasema tumepata mwalimu ambaye
Ndio.
Tumepata mwalimu ambaye kipekee tunahitajika kumtunza na kumlinda sana mwalimu huyu. Hongera kwake. Kazi kubwa amefanya.
Bwana leo Dube katuonyesha leo kwamba yeye ni mtu wa namna gani. Nafasi mbili kakosa moja lakini moja kaweka.
Kelele kubwa zilikuwa kwa Dube. Moja watu ambao pia alikuwa anapiga kelele kuhusu Dube ni mimi.
Ndio.
Huwa mimi nakubali kitu ambacho nimekifanya. Mimi nimempigia kelele Dube. Na nikaenda mbali nikasema Dube kama vile ananiambia hastahili kucheza Yanga.
Kabisa.
Sio, naona vizuri. Lakini leo amekuja kutuokoa kwenye siku muhimu. Siku ambayo ya ufunguzi. Brother.
Ndio.
Nyota njema huonekana asubuhi.
Kabisa.
Dube ametupeleka kwenye nyota njema. Kwa hiyo mimi licha ya kuwa amekosa magoli mengi, licha ya kuwa kwenye kiwango bora, lakini ni lazima niheshimu kwa kitu alichokifanya. Ni lazima niheshimu kwa goli ambalo ametupa Goli ambalo tunaweza tukalizungumzia mpaka tunakuja kucheza mechi ya mwisho. Hongera sana Prince Dube.
Bwana, ulikuwa unalizungumzia sana eneo la katikati kama eneo la Khalid Aucho bado mbadala hujaonekana. Leo tumeona eneo la katikati jinsi lilivyokuwa linachafuka, Duke Abuya pamoja na Maxi Nzengeli, mbele pale alikuwa ni Mudathiri Yahya. Unasemaje kuhusu eneo la katikati la Yanga?
Moja ya chemistry bora sana ambayo leo tumeiona. Chemistry ambayo kila mtu amevutiwa nayo. Na katika eneo ambalo limetoa goli hili ni eneo la katikati.
Ndio.
What a pass from Mudathir Yahya basi. What a pass. Kuna mtu nilikuwa niko naye naangalia mpira akaniambia Mudathiri mbona amefanya kama kitu cha kishamba. Nikamuuliza vipi, akanambia yeye ndo ametoa pasi ya goli. Yeye hakufunga lakini ametoka kushangilia mpaka jukwani kwa viongozi. Nikamwambia wakati mwingine furaha inapozidi kina unaweza kufanya jambo ambalo wewe lisikufurahishe.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi eneo la midfield la leo ndilo eneo ambalo nalitamani kuliona siku za mbele.
Ndio. Ah, okay.
Ndilo eneo ambalo naona kabisa anakuja kupata tabu nyingine JS Kabylie. Duke Abuya wote performance leo. Maxi Nzengeli licha ya kupata yellow card lakini ameonyesha ukomavu na utimamu wake, hakutoka nje ya mchezo. Mudathiri Yahya basi licha ya kuwa yuko slow kufanya maamuzi lakini ni lazima tumpongeze kwa namna pasi ya goli aloifanya.
Zanzibar imewapokea Yanga.
Zanzibar ni njema, atakaye na aje.
Zanzibar imewapokea Yanga. Bwana, goli lilikuwa limeleta utata kidogo, kama lile goli Lezmeni anaonekana kama hakuwa makini kutafsiri offside ambayo walipata goli FAR Rabat wapinzani wenu. Wewe Dosa unasemaje kuhusu ile offside aliyosema Lezmeni? Watu wanasema goli na kwa macho watu wanaliona kama ni goli. Kwa wewe unaonaje?
Lile goli wakati linafungwa binafsi niliamini ni offside.
Ndio.
Wakati linafungwa binafsi niliamini ni offside.
Ndio.
Lakini watu wa media, Azam Media, baada ya kufanya reply, hivi niseme reply au highlight?
Hivyo hivyo.
Zote sawa?
Sawa. Zote ni sawa.
Zote sawa.
Kwa sababu si mpira umeisha. Tukio lililopita ndio highlight.
Reply
Reply ni marudio. Ni vile vile.
Baada ya kunionyesha highlight, lile goli likanifikirisha sana kwa mwamuzi.
Kwamba mlipenyeza kidogo au?
Na ili bipo utakubaliana na mimi. Niliwahi kukuambia ili ushinde mechi kama hizi ni lazima viongozi wacheze ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Ndio. Ndio. Wewe unataka kumaanisha nini hapo Dosa?
Sitaki kumaanisha vyovyote vile unavyofikiria wewe.
Hilo unataka.
Ninachotaka kusema, ukiangalia kwenye highlight linakuonyesha ni goli halali. Natamani tungekuwa na VAR inavyofanya zile scan zile za kugandisha gandisha.
Ndio.
Inawezekana ingetusaidia vizuri. Lakini kwenye kupitia ile highlight waliotuonyesha Azam linaonekana ni goli halali. Sijui unaona vizuri?
Ndio.
Mechi hizi ni lazima ucheze nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Ukitaka kushindana dakika 90 na vilabu vya kaskazini, huwezi kutoboa kwenye hizi mechi. Huwezi kutoboa. Kuna namna unaangalia kama vile mwamuzi alikuwa ni rafiki yetu sana. Kuna namna unaangalia unaona mwamuzi kama alikuwa ni rafiki yetu sana.
Kuna namna au si?
Lakini wakati mwingine ni lazima tukiheshimu kila alichokifanya mwamuzi. Kwangu mimi ukiniuliza kuhusu lile goli, mimi nitaangalia highlight ambayo inaonyesha Azam hakukuwa na offside.
Hakukuwa Ile kwa goli halali.
Na offside. Yep.
Kwa bao ulibidi.